Amen. Shalom mtu wa Mungu na Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu sana, kwa sababu ametujalia tumepata kibali tena cha mimi pamoja na wewe kukutana hapa kwa kusudi lake. Mungu ni mwaminifu na Mungu anatupenda sana. Natamani nijaribu kukuonyesha ama kukueleza kwa undani kiasi ambacho Mungu anakupenda, na hata sasa hivi ni mzima, lakini sio tu mzima, hauishi kwa bahati mbaya. Kuna namna anapambana kuhakikisha unalijua kusudi lako, unajua namna gani ambavyo unatakiwa uishi kwa kumpendeza yeye. Kwa hiyo Mungu anatuazia yaliyo mema na mawazo yake ameshatuambia kwenye Yeremia ni mawazo mema, ni mawazo ya amani na wala sio mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya ratiba ambayo tumekuwa nayo kwa hizi siku mbili tatu hizi. Tumekuwa tukijifunza kuhusiana na swala zima la uchungu ndani yako, ama shina la uchungu linatokea wapi na linafanya nini ndani yako, na madhara ya shina la uchungu ndani yako ni nini. Kwa ufupi nikusaidie, shina la uchungu linatokea kwa yule mtu ambaye neema ya Mungu inapungua ndani yake. Lakini pia shina la uchungu, kazi kubwa ambayo inafanya ndani ya mtu ni kuhakikisha inaleta roho ya chuki, inaleta roho ya uharibifu ndani yake, inaleta unajisi ndani ya mtu, na madhara yake makubwa ndo hivyo, kuhakikisha moja kwa moja shetani anakuchukua mzima mzima, anakupeleka kwenye chumba cha upweke. Bwana Yesu asifiwe. Hasa tutapata nafasi ya kuzungumza kwa undani chumba cha upweke ni nini? Kwa nini chumba cha upweke? Nilipata neema kukufundisha kwa ufupi. Chumba cha upweke ni pale ambapo shetani amekukamata, amekuweza, na hii ni kutokana na shina la uchungu ambalo umeliruhusu ndani yako na ukashindwa kuliachilia, ukashindwa kulitoa. Unajikuta unaingia sehemu mbaya sana ambayo shetani anaanza kukutawala na kuongoza maisha yako, hasa zaidi kwenye ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikusaidie kitu kimoja, namna ya kushinda roho ya uchungu ambayo iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Ni namna gani unaweza ukapata nafasi? Watu wamekuwa sasa wakijiuliza na wengine wamekuwa wakiniuliza, sasa mimi wazazi walinitendea hiki, mimi nimetendewa hiki na bosi, mimi nimefanyiwa hiki, nawezaje kutoka katika hii shida? Nawezaje kutoka katika hii shida? Njia ziko mbili kubwa. Tutasaidiana hapa. Nadhani baadaye tutapata nafasi ya kujifunza kwa ukubwa sana kuhusiana na hili jambo, namna ya kushinda, lakini kwa sasa naomba nikusaidie kwa ufupi sana. Njia ziko mbili, na yeyote ambaye ataamua kuchukua hatua atatoka katika hii shida ambayo imekuwa ikimtesa. Shina la uchungu litaondoka ndani yako endapo utaamua kutumia hizi njia mbili kubwa, na ni njia muhimu sana, zitakusaidia namna ya kuishinda roho ya uchungu ndani yako. Njia ya kwanza ni kusamehe. Yaani hauwezi ukatoka kwenye shina la uchungu kama hautaamua kumsamehe yule aliyetengeneza huo uchungu ndani yako. Kama hautaamua kumsamehe baba au mama aliyesababisha maisha yako labda kufika hapo yalipofika. Usipoamua kusamehe, Biblia inatuambia hata na Mungu wa mbinguni hawezi kukusamehe. Kwa hiyo usiposamehe, ule mzigo wa uchungu utaendelea kubaki ndani yako, na maana yake ni kwamba utaendelea kukumbuka na utaendelea kukutesa. Uzuri wa kusamehe sio kwamba eti utasahau. Wakati mwingine kuna matukio ambayo hauwezi ukayasahau kwenye maisha yako, lakini unaposamehe ni kwamba hata unapokumbuka lile tatizo halitakuwa na nafasi ya kukuumiza na kukutesa na kuanza kumchukia yule mtu aliyekutesa ama aliyekuletea ile tatizo. Sijui kama unanielewa vizuri. Una uwezo mkubwa kabisa wa kusamehe, lakini unaweza usisahau tukio. Sasa swala tunavyoambiwa samehe na sahau ni kwamba unaposamehe hautakiwi kukumbuka yale mateso kiasi kwamba yaanze kukuletea madhara mapya ndani yako. Unaweza ukakumbuka ni kwa nini yule mtu alikutendea lile jambo. Unaweza ukakumbuka yule mtu alivyokuumiza, lakini hizi kumbukumbu ambazo unazikumbuka haupaswi kuhakikisha zinakuletea shida ndani yako. Eti kwamba labda niseme ukianza kukumbuka unaanza kuumia, ukianza kukumbuka unaanza kumchukia tena yule mtu, ukianza kukumbuka unaanza tena kumtumia message ya kumtukana, ukianza kukumbuka unaanza tena kumblock, ukianza kukumbuka, yani hizi kumbukumbu ambazo unazikumbuka hazitakiwi kuanza kutengeneza kile kidonda ama kutonesha kidonda ambacho uliwahi kuwa nacho kipindi cha nyuma. Kuna mtu ananielewa ninachomfundisha? Hii ni njia ya kwanza na ni kubwa sana ambayo unatakiwa uizingatie, namna ya kushinda roho ya uchungu kwenye maisha yako. Lakini njia ya pili ni njia ya kutolipiza kisasi, kwa sababu ukilipiza kisasi kuna tofali unaliweka la kutengeneza ugomvi na machafuko zaidi ndani yenu, kwa sababu unayepambana naye, naye shetani anatengeneza mazingira ya kupambana na wewe. Mwisho wa siku wote mnajikuta mnapambana, wote mnajikuta mnaleteana shida. Na nilishawahi kukwambia sio kila vita unatakiwa upambane. Naomba nikusomee hili neno. Biblia inatuambia hivi, wapendwa, wapendwa, sikiliza vizuri. Neno la Mungu linasema, wapendwa, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, ni juu yangu kulipiza kisasi, nitalipiza, asema Bwana. Sijui kama umesikia vizuri Bwana anavyosema. Anasema hivi, ni juu yangu kulipiza kisasi, nitalipiza.
Kwa hiyo haupaswi kulipiza kisasi. Ukitumia nguvu zako, ukitumia akili zako kulipiza kisasi, kuna tatizo lingine unalitengeneza. Lakini ukimwachia Bwana alipize kisasi, atamaliza mchezo. Vita ataikamilisha mwenyewe. Na ndio maana nilikwambia na nazidi kukwambia, sio kila vita ni lazima usimame na upambane nayo. Vita zingine msogezee Mungu, mwache Mungu alipize kisasi, na kisasi chake kinakuwa bora zaidi kuliko kisasi chako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa sababu Mungu anavyolipiza kisasi, anahakikisha anaitengeneza heshima yako na anaitengeneza heshima yake. Lakini ukilipiza kisasi wewe, utajikuta unapambana kuitengeneza heshima yako na unaweza ukamkosea Mungu. Lakini Mungu anaposimamia vita yako, anaposimamia show yako ambayo unatakiwa usaidiwe, maana yake ni kwamba anahakikisha brand yake anaitunza na anahakikisha brand yako anaitunza. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Acha kisasi chako akilipe Mungu. Na hizi ni njia mbili muhimu ambazo unatakiwa uzitumie ili uweze kuishinda roho ya uchungu ambayo iko ndani yako. Ijumaa hii, mtu wa Mungu, tunaingia kwenye ratiba ya mfungo wa maombi. Itakuwa ni maombi ya masaa 12. Mungu ametupa neema, na kitu pekee ambacho tunaenda kukiombea ni watu kutoka katika vyumba vya upweke ambavyo adui aliwakamata na kuwafungia huko. Maana katikati ya chumba cha upweke ndo kuna kuzaliwa kwa tabia mbaya, kuna kuzaliwa kwa roho za chuki, kuna kuzaliwa kwa roho mbaya ambazo watu wanakuwa nazo ndani yao. Na leo hii watu wana tabia nyingi mbaya, unajiuliza zimetokea wapi? Ni kwa sababu wapo katikati ya chumba cha upweke, na hauwezi ukashinda jambo lolote kama utakuwa bado uko kwenye chumba cha upweke. Kwa hiyo maombi ambayo yatafanyika kesho ni maombi ambayo yatahakikisha kwanza unatoka kwenye chumba cha upweke, na baada ya hapo tunaanza kukuombea neema ya Mungu irudi ndani yako. Maana kuondoka kwa neema ya Mungu ndo kulileta shina la uchungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Nikutakia wakati mwema, usiku mwema, na Mungu akutunze kwa ajili ya utukufu wake. Shalom.